Wakubwa hamjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu mtazamaji katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express ama Matumaini Express kwa wale wanapenda lugha ya Kiswahili. Na katika kipindi hiki tunafunzana jinsi ama tunapeana ushauri jinsi ambavyo tunaweza kuzijenga familia zetu na tuhakikishe kwamba Kristo amejengeka mle, na tuna imani kwamba Kristo akijengeka ndani ya nyumba, mama atakuwa na furaha, baba atakuwa na furaha, na bila shaka furaha hiyo itanyunyizika mpaka kwa watoto na nyumba itakuwa imara tunaposubiri marejeo ya Kristo mara ya pili. Na kwa siku nyingi mshauri ambaye amekuwa akitupatia wosia mwema, ushauri ambao umekuwa ukitujenga na imani mpaka sasa we pia umekujenga. Si mwingine ila ni mwalimu wetu, mzee wetu, mshauri David Omandi. Na ningemleta mbele zako kwa sasa kusalimu popote ulipo. Mwalimu, msalimie mtazamaji.
Mjambo watazamaji, karibu katika programu ya leo. Jinsi ambavyo ndugu wetu Tabnacha ametaja ni kwamba haja yetu ni kujenga familia zenu.
Ndio.
Yale ambayo tunayoyazungumzia hapa yamesaidia wengi ambao wametusikiza. Naomba ya kwamba pia programu ya leo ambayo tunaanzisha itakuwa ni ya msururu. Unajua hatufundishi kitu siku moja, tunafundisha mpaka tufike mwisho. Ni programu ya talaka ambayo imesumbua watu wengi. Tafadhali chukua muda wako usikize programu hizi, utajengeka.
Asante. Nami mwelekezi wako, jina langu naitwa Tabnacha Oduor. Kwa hivyo mtazamaji, njoo tuandamane pamoja ili tuweze kujifunza swala hili ambalo nadhani mwalimu wetu tayari amedokeza. Tutakuwa tunajifunza kuhusu swala zima la talaka, ama kwa lugha ya Kimombo wengine wanasema divorce. Kwa hivyo itakuwa ni msururu wa vipindi. Kwa hivyo anza safari pamoja nasi siku ya leo tuweze kuelewa swala hili la talaka na jinsi ambavyo tunaweza kupambana nalo iwapo litaibuka na maswala ambayo yanahusu talaka. Kwa hivyo bila kupoteza muda, mwalimu Omandi, tunajifunza kuhusu talaka ama divorce. Pengine uweze kutufunulia hili somo ili mtazamaji aelewe talaka ama divorce hasa ni nini, ama unaweza ieleza vipi, unaweza ifafanua vipi ili mtazamaji apate uelewa mzuri.
Asante. Katika wanasaikolojia wameshagundua ya kwamba matatizo makubwa ambayo yanakumba marriage ama ndoa ni issue ya talaka.
Ndio.
Talaka iko na mambo magumu ambayo hutokea, ambayo yanafanya watu wengine wanauana, wengine wamekufa kwa sababu ya magonjwa ya mawazo. Talaka ni jambo ambao si nzuri. Nataka kulielezea hivi, talaka ni kuachana katika maisha ya ndoa.
Aha.
Kuachana kihalali kupitia kwa koti ama kuachana kihalali kupitia na customs za watu ambao wameoana.
Ndio.
Inawezekana marriage inapofanyika watu hufurahi, lakini ikifunjika inaleta huzuni na matokeo yake ni mabaya. Hili neno talaka linapotajwa katika maisha ya ndoa linastua watu wengi. Kama ni mke ameolewa, asikie bwana anasema mimi nakutariki, hiyo inaleta mawazo mabaya. Sasa yani ni kama watu ambao wamekuja pamoja, wameishi, wamezoeana miaka mingi, alafu ifike mahali itilafu itokee mahali, alafu uone mmoja anasema sasa hii ndoa yetu, hii ndoa yetu siwezi kuendelea nayo, inaisha.
Siwezi zaidi tena.
So definition ya neno talaka kwa lugha ya Kiingereza ni dissolution of marriage.
Ndio.
Ndoa ambayo iliyounganishwa pamoja inafika mahali ambao watu wanawachana, mama anarudi kwao, kijana anarudi kwao, mvulana ama mwanaume anarudi kwao, aanze kufikiria tena kuanza maisha na mwingine.
Aha.
Yeah, so ni jambo ambao si nzuri. Tutakuja kulizungumzia kindani ya kwamba ni vizuri ama si vizuri, na tulete ushauri tufanyeje ili hii mambo ya talaka itoke.
Asante, hata kama utazungumzia baadaye, mimi kwangu tayari nimeona si nzuri.
Si nzuri.
Kwa sababu sasa unarudi kwenu kufanya nini? Kama kijana, kama msichana unarudi kwenu na tayari ulikuwa katika sehemu mlikuwa pamoja, mnafurahia pamoja, kama ni kupika wanasema wewe ukipika huyu anaosha vyombo. Unaona sasa inakuwa mzuri.
Asante.
Lakini sasa ukisema unarudi tena inakuwa jambo tofauti. La, nimekusikia ukisema mambo mbalimbali hapa kwamba kuna swala zima la koti.
Alafu pia ukaongea kwamba kuna watu wanaweza talikiana kupitia katika njia ya tamaduni, jinsi walivyoweza kuoana. Pengine hapa kwa koti, kabla tuingie katika tamaduni, kwa mfano leo mimi kama Tabnacha nimeoa, alafu kesho ama baada ya wiki moja nihisi kwamba siwezi kaa na huyu mke, naruhusiwa kumtaliki na nitaruhusiwa na serikali ama kuna muda fulani ambao lazima tupite?
Kuna miaka ambayo inaruhusiwa kufaili mambo ya divorce kotini.
Kwa hivyo siwezi amka kesho.
Hauwezi kuamuka kesho ukimbie ati unataka kuweka talaka ya miezi 2, miezi 3.
Mimi nilikuwa nimeongea wiki, wewe umeisongeza mpaka miezi.
Nataka kusema hivi, kuna mambo ambayo koti inaweza kuconsider ndio ipeane talaka. Si hata koti, mkienda kotini mtapewa. Mnaweza kuenda pale koti ione hakuna sababu. Jaji anaweza kuwarifaa muende kwa watu ambao wanaweza kuwapatanisha, kwa sababu you need counseling ama mnahitaji yule mtu ambaye anaitwa mpatanishi.
Kwa hivyo kabla koti ruhusu, lazima waone kwamba kuna juhudi fulani lazima iwekwe.
Kuna
kuona kwamba pengine mlikosana tu kitu kidogo kinaweza rekebishwa.
Asante.
Bila kufika kotini.
Kwenda kotini, kila mtu anaruhusiwa kwa sababu ni uhuru wako kwenda.
Ndio.
Lakini sababu ya kuleta divorce lazima iwe katika sheria. Kuna vitu ambavyo jaji anaangalia ni nini hii ambayo imefanya huyu ameleta mwenzake kotini.
Ndio.
Kunazo vipengee ambao tutakuja kuvizungumza kindani tukiingia, lakini nataka kusema hivi, divorce ni kuachana.
Ndio.
Kuna wale ambao wana separate, wanaita hiyo ni divorce.
Hiyo si
Separation na divorce ni tofauti. Divorce ni watu ambao walikuwa wameingia katika ndoa kihalali. Kihalali inamaanisha customarily unaweza kupata mtu amelipa dowry.
Ndio.
Ama kama amepitia kwa serikali, ameenda amepewa cheti Ya ndoa.
ya ndoa.
Sasa huwezi kuacha hiyo ndoa ikiwa hivyo alafu utoke kwa marriage uende kusurura huko nje bila kuikatisha. Ukitoka bila kuikatisha, kwa mfano hivi, mama umemuoa kihalali.
Ndio.
Aamue kutoka kwako pasipo kuongea kitu, aende tena aishi mahali mbali, apate mume mwingine.
Hiyo si divorce.
Hiyo si divorce, hiyo ni separation. Lakini sasa akiwa kule aanze kuzaa watoto kule. Na ili hali kisheria inajulikana huyu ni mke wako.
Ndio.
Anything ipate yule mama kule mahali ameenda, either huyo mama afariki, in fact hakuna mtu atamshika, atarudishwa kwako. Na wale watoto ambao amepata kule nje Watahesabiwa wako kwa sababu ni mke wako.
bado watahesabiwa kama wako. Licha ya kuwa si wewe ulishughulika.
Hiyo mwenzako amekushughulikia kwa sababu haukufuata mwongozo ambao tunazungumzia. Yule mama anahesabiwa ni wako, ataletwa na watoto wote. Mume ambaye amezaliwa na mke na watoto kule nje, akitaka kuleta wale watoto aende kotini, aseme huyu ni mke wangu, nilimuoa kihalali.
Ndio.
Na amekuja kuishi hapa kwa mume mwingine pasipo kufuata mwongozo wa sheria. Koti itarudisha huyu mwanamke
kwa sababu bado cheti kimeandikwa kwamba mko katika Maisha ya ndoa.
kimeandikwa ya kwamba maisha ya ndoa. So leo tunazungumzia hiyo divorce.
Asante.
Ambayo si nzuri. Neno divorce likitajwa linaumiza yule ambaye pengine anataka kupatiwa talaka.
Kweli.
Linaumiza.
Asante, na naamini kwamba tunapoendelea utatuambia hata baadhi ya ubaya wa swala hili la divorce. Na unajua wengine wanasema saa ingine pia kuna uzuri. Sasa tutaangalia ili tuweze kupima, tuweke katika mizani, kwa sababu ni vizuri kwamba umwekee mtu ambie haya ndio nadhani ni mazuri na haya ndio mabaya, kisha tuweke karatili tuone wapi kuna uzito na upi unabeba mwingine. Asante. Sasa umeongea kuhusu sheria na pia kuna jambo la pili ulisema kwamba kuna ile tamaduni. Nilikuwa nikisoma majarida pale katika nchi ya Nigeria, wanasema mtu alikuwa akitaka kumtaliki mke wake anampatia kijiti ambacho kimekauka. Kijiti fito hii imekauka vizuri, anampatia mke, ni ishara hiyo. Ishara nyingine wanasema anachukua kile chungu ambacho alikuwa anapikia nacho ama anaweka nacho maji ya kunywa, anatoka nje anakipasua chini. Kwa hivyo hiyo ilikuwa inaashiria kwamba mimi na huyu mke tumeachana. Sasa turudi hapa kwetu nchini, hapa Kenya.
Je, watu ama babu zetu walikuwa wanafanya vipi ikifika katika swala zima la talaka?
Asante. Talaka haitokei pasipokuwa na furugu nyumbani.
Aha.
Lazima kuwa kuna kosa ambao aidha mume amefanya ama mke amefanya, wanafurugana, wanachapana, yaani kila siku kuna kelele kwa boma.
Ndio.
Now aidha yule mke ambaye amekosewa ama amechapwa aende kwa baba ya mume wake aripoti ya kama mimi kijana wenu amenisinya.
Aha.
Nimekuja munipe ushauri kwa sababu hii ndoa naona sitakaa. Baba atamwambia wacha tusikie hiyo maneno kwanza.
Kwanza.
Baba hawezi kusikiza yule mwanamke ambaye ameolewa kwa boma direct. Ataenda aite kikao cha wazee. Akishaita kikao cha wazee atajulisha kijana wake na mke wake wakuje kwa kesi.
Kwa kikao.
Hii kikao ya wazee si ya wanaume peke yake.
Aha.
Inakuwa ya wanaume na wanawake ambao ni wa miaka. Wale ambao wamepita miaka ya kuzaa, yani inaitwa menopause. Hao wanaruhusiwa kukaa kwa hicho kikao ili wasikize ni nini ambao inakula hao watu wawili.
Ndio.
Watasikiza, watasikiza mpaka wapate mwenye makosa. Naweka environment ya nyumbani sasa kutoka Kisii.
Yeah. Sasa unaeleza ile ambayo wewe unaijua vizuri.
Najua
Asante. Na pia hata unapotumia hiyo ni kwamba hakuna tofauti kubwa kwa imani, kwa sababu naamini hivyo kwamba tamaduni zetu za Kiafrika kuna jinsi tunachovya hapa na pale kidogo na inalinganisha. Kwa hivyo endelea, bado uko sawa.
Hata vile unavyosema wa Nigeria kwamba akipatia mwanamke kijiti kimekauka, hiyo ni ishara ya kwamba amemdivorce.
Ndio.
Na kule kwetu kabla ya divorce yenyewe kutokea, lazima watu watapitia ushauri wa wazee.
Aha.
Hao wazee wanapochunguza wagundue ya kwamba kweli hapa kosa limefanyika, tuseme limeangukia mwanamke kwa mfano.
Ndio.
Mwanamke alikuwa anapewa fine.
Mwanamke anagongwa fine.
Anagongwa fine, anaambiwa rudi kwenu na au urudi kwa nyumba sahi.
Aha. Ah.
Kutoka kwa kikao ya wazee, enda kwenu direct, urudi hapa ukiwa na mbuzi ambao utaleta hao wazee wa kule, ndio upate kusamehewa ili kosa ambao umefanya.
Unaenda direct kwenu.
As a way of punishing yule mama ili aridhishe mume ya kwamba hata wao wameona huyu mama ndiye alikuwa na nini na makosa.
Kwa hivyo kuna gharama hapa.
Mama akitoka hapa amefukuzwa, hawezi kurudi kwake.
Aha. Ah.
Anaanza moja kwa moja mpaka kwao, aenda ambie ndugu zake, aambie baba zake kama wako ya kwamba nimefukuzwa, kuna kosa lilifanyika, wanasema nipeleke mbuzi. Mpaka hiyo mbuzi inunuliwe, mama apewe, atembee nayo mpaka kwa wale wazee.
Yeye anatembea na haji na watu wa kwao.
Inategemea hao wazee walisema nini.
Aha.
Maana wakisema, wakitamka sisi tunataka ulete ng'ombe ambayo imekufa, imechinjiwa kule halafu wabebe nyama, itafanyika vile wamesema, kwa sababu hiyo ni punishment. Now akishalete au hiyo mbuzi itachinjwa, au wazee wakule pamoja, alafu wafungue yule ambaye aliyekosa ya kwamba usirudie, endelea kukaa kwa boma. Now ikifika mahali ambao tena lile kosa liendelee kuweko,
Ndio.
itafika hata mwanamke atashindwa kuishi kwa sababu hiyo ni vita nyumbani, atoroka aende kwao. Watu watume kwao waseme tafadhali rudi nyumbani, akatae huko boma siwezi kurudi. Miaka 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 iendelee kwenda, itakuja kufikia mahali ambao mzee mwenye kulipa dowry atachukua wazee wawili waende mpaka kwa ile boma waseme kwa sababu msichana wenu amekatalia kwenu na ninyi wazazi hakuna kitu mnafanya kurudisha huyu msichana arudi kwa boma yake atunze mzee wake.
Ndio. Ndio.
Mkiona ni vyema turudishie mali yetu.
Aha.
Nao mahari.
Sasa yale mahari.
Sasa wanaporudisha mahari na kweli familia ikubali kurudisha mahari, hiyo ni dissolution of marriage. Hiyo sasa ndio inaitwa divorce. Huyu amewachwa sasa.
Kwa hivyo sasa huyu ameachwa, hana mume, amerudi sokoni.
Huyu amerudi sokoni. Unajua tabu ambayo iko ni kwamba wakati ndoa inafanyika, my friend, watu wanakuwa na nguvu, wanakuwa na sura, wanakuwa watu ambao wako na mtazamo na wanapendeka, wako na value.
Ndio.
Lakini sasa wakati unakuja kuwa divorced, pengine uko na watoto 7,
Aha.
mama mwili imebadilika,
Mzee pia amechoka.
mzee naye amechoka. Hawa watu wanaporudi ataenda kuolewa wapi? Now Hayo ndio majuto ambayo tutakuja kuyazungumzia baadaye, ya kwamba divorce ama talaka haina uzuri, iko na ubaya mwingi kuliko uzuri.
Asante. Asante kwa sababu kama kuna vile nimekupata ukiongea, tukiongea kuhusiana na sheria ya nchi ama kwenda katika mahakama, ni kama pia kuna gharama.
Sana. Sasa mpaka unajua kufanya kesi ya talaka mpaka ishe inachukua miaka.
Aha.
Na ikiwa mambo ni magumu, kwa sababu talaka inahusisha kugawanya mali, inahitaji uwe na lawyers. Mtalipa pesa mingi sana na kesi hiyo itachukua muda mrefu. Meaning talaka iko na gharama kubwa.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo pana gharama popote katika sheria, ukiangalia pia katika tamaduni, kuna mambo yatakugharimu unapotaka kutenda swala hili.
Lazima.
Asante sana Mwalimu Omandi. Na tumeingia zaidi katika sheria ya nchi, tumeangalia pia utamaduni. Sasa nataka tuangalie mahali ambapo tunajenga matumaini yetu kuhusiana na swala hili zima la talaka. Tukimbie katika maandiko sasa. Sauti ya Mungu inasemaje kuhusiana na swala zima la talaka?
Asante. Asante. Unajua tunapoanza kujenga msingi wa somo hili, ni vizuri tujue Mungu anasema nini kuhusu mambo ya talaka.
Ndio.
Kuna mafungu mengi ambayo yako katika Biblia yanaonyesha kwamba si mapenzi ya Mungu ya kwamba wanadamu wawe na talaka. Apendezwe. Kwa mfano, nataka unisomee fungu hapa. Utalisoma kwa lugha ile ambayo uko nayo kwa sababu hatuna Biblia ya Kiswahili. Kitabu cha Malaki, Malaki 2 fungu la 13 mpaka 16.
Ndio.
Naomba watazamaji nao waandike na wafungue ili tusome pamoja.
Malaki 2:13 hadi 16.
Mpaka 16. Nasema?
Nitaisoma katika lugha ya Kimombo.
Yeah.
Inasema, another thing you do, you flood the Lord's altar with tears, you weep and wail because he no longer pays attention to your offerings or accepts them with pleasure from your hands. You ask why it is because the Lord is acting as the witness between you and the wife of your youth, because you have broken faith with her, though she is your partner, the wife of your marriage covenant. He has not the Lord made them one in flesh and spirit? They are his. And why one? Because he was seeking godly offspring. So guard yourself in your spirit and do not break faith with the wife of your youth. 16. I hate divorce, says the Lord God of Israel, and I hate a man covering himself with violence as well as with his garment, says the Lord Almighty.
Amen.
So guard yourself in the spirit and do not break the faith.
Asante. Unajua fundisho hili ni la kiroho na liko na a lot of weight, liko na uzito mkubwa sana katika topic yetu ya leo.
Ndio.
Inasema ya kwamba kuna watu ambao wana assume wako sawa, wanaenda kanisani ama msikitini kuabudu Mungu, hata wanamlilia Mungu kabisa, lakini wanakuja kugundua kama Mungu hasikii
Ni kama amekuwa kiziwi kwao.
maombi yao. Amekuwa kisio kwao, ndio anazungumzia kama unakuja kanisani kulia na majibu ya maombi yenu hamfanyi nini? Hamupati.
Hampati.
Kwa sababu Mungu anachunguza yale ambayo yanayofanyika kati ya watu wangapi?
Wawili na mke.
Wawili, mume na nani? Na mke. How do we live? Tunaishi namna gani?
Ndio.
Kuna watu wengi ambao wanasumbuana nyumbani ambao wako katika maisha ya ndoa. Maybe pengine mume si mwaminifu kwa mke wake, mke si mwaminifu kwa mume wake. Kuna madharau, kuna hasira, kuna kupigana.
Ndio.
Ikiwa mko katika hiyo hali ya kupigana, mnapoenda mbele ya Mungu pasipo kurekebisha mapigano hayo ili mu reconcile, Mungu asikiangi maombi yenu.
Aha.
Katika kitabu cha Mathayo nataka kutaja tu kwa sababu
Nadhani hapo tu kabla uende kwa Mathayo, unamaanisha kwamba umoja katika nyumba, mume na mke wakipendana pale nyumbani, na wewe na ushirika mzuri na wasitendeane mabaya, ni rahisi zaidi maombi yao kujibiwa na Mungu.
Ina uhusiano. Asante, hiyo ndio nasema ina uhusiano.
Aha.
Jinsi ambavyo mnavyoishi nyumbani iko na uhusiano na ibada.
Ndio.
Mungu anapenda watu ambao wanaenda kumwabudu wakiwa na roho safi.
Aha.
Sasa ndio sababu kule anasema mnakuja kuangusha machozi kanisani, Na hata maombi yenu hayasikiwi, kwa sababu nimeona kile ambao kiko katikati ya mke wa nyumba yako. Unajua ni kama anazungumzia mwanaume, alafu akamalizia kusema I hate divorce, nachukia talaka.
Nachukia.
Sasa kama Mungu anachukia talaka na sisi tunataka talaka, unaona tunaenda kinyume ya nani? Ya mapenzi ya Mungu.
Tunaenda kinyume.
Tutaingia ndani. Nilikuwa nataka kusema lile fungu ili niunganishe na hii uone, Mathayo 5 fungu la 23 mpaka 24.
Aha. Mathayo 5
23, 24. Iko na uhusiano mkubwa sana kwa sababu tunaenda kanisani kumwabudu Mungu tukiwa na roho ambazo zimechafuka.
Mathayo 5:23
Na tatu,
inasema, Therefore if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you, 24, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to your brother, and then come and offer your gift.
asante. Inasema wazi kabisa ya kwamba ikiwa mnataka kwenda kutoa sadaka, kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu, na ukiwa njiani ukumbuke ya kwamba ndugu yako ako na neno juu yako.
Ndio. Mna kinyongo na
Unajua ndugu ni yule mtu ambao mnaishi naye. Anaweza kuwa your wife, yeah.
mke wako anaweza.
Anaweza kuwa your wife, anaweza kuwa your husband, anaweza kuwa your unajua tunapozungumzia neighbor, watu huwa na mawazo ya kwamba neighbor ni mtu ambao ana uhusiano.
Ndio. Ni jirani.
Neighbor ni mtu yeyote ambaye ako karibu nawe na ambaye anahitaji relationship nzuri kwako.
Ndio.
Sasa unapoenda katika ibada, ukumbuke ya kwamba ulimkosea mke wako. Biblia inasema ukifika kanisani, lolote lile ambalo ulikuwa unataka kufanyia Mungu, kama ni kumtolea saka ama sadaka, weka kando kwanza hapo kwa madhabahu, uache hapo.
Suluhisha hili kwanza.
Alafu rudi nyumbani, mtafute yule ambao mliokosana naye, mpatane kwanza. Ndio mrudi mtoe nini? Sadaka. Unaona inashikana na lile fungu ambalo tunasema Mungu huangalia uhusiano wa mume na mke.
Kweli. Na mke.
Kwa hivyo unapoenda kumwabudu, mkumbuke ya kwamba uhusiano wenu iko sawa. Mungu hapendi talaka. Hii kuachana imekuja kwa sababu ya dhambi. Tutakuja kuingia ndani tunaposoma Biblia ndio tujue mwanzo Mungu aliumba mwanaume na mwanamke wakae aje.
Ndio. Ndio.
Mbona imefika mahali ambapo tunasema ukiona huyu akutoshelezi, siwezi kukaa na huyu, wacha arudi wapi?
Ati siwezi kaa. Unaweza tu.
Kwao. Alafu unaanza maisha upya tena. Ni mapenzi ya Mungu. Tutakuja kusoma ndani zaidi.
Asante. Kuna swala zima hilo la haki kwamba pengine najihisi kwamba siko vizuri hapo, huyu mtu ananihangaisha. Lakini sasa umeweka rubber stamp hapo kwamba Mungu hapendi talaka. Kwa hivyo inabidi mtu akili ipige haraka kwamba kuna mambo ambayo huenda vitu havitatendeka katika familia kwa sababu ya mambo haya ambayo tunayatekeleza ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu katika jinsi ambapo tunafanya mambo yetu.
Asante. Yeah.
Nadhani hapo tu kwamba tumesema kwamba ndio sauti ya Mungu kwamba hapendi talaka.
Hapendi talaka.
Lakini je, kuna wakati ambapo, kwa sababu kuna wanafunzi wa Biblia wanasema kuna mafungu wamesoma na yanaruhusu.
Asante, tutafika hapo. Kitu ambayo ningetaka kuongea ni kwamba kwa hakika tusiwe wepesi kutafuta talaka.
Nini talaka?
Talaka, tusiwe wepesi. Tutafute mbinu zingine za kujaribu kuokoa hiyo ndoa.
Za kujaribu kuokoa ndoa. Aha.
Kuna ushauri, kuna washauri ambao wamesomea mambo ya familia na matatizo ya familia ambao wanaweza kuwasaidia muone mambo ambayo hamjawahi kuona.
Ndio.
Maana wakati mwingine watu hawatumii akili, watu hutumia hisia.
Oh, sasa umeweka vizuri. Kwa nadhani unajua mara nyingi kule nje ukisikia mtu anakuambia utumie akili.
Nasema kuna watu ambao wana react kwa sababu ya emotions.
Aha, hisia ambazo zimewakumba wakati ule
Hisia ambazo zimewakumba kwa wakati huo, mtu ana react alafu anafanya decision ambayo atakuja kujuta baadaye, ni nini nilifanya, mbona sikutulia, mbona singengojea.
ambaye atajutia.
Tafadhali kama kuna tatizo, tafuta njia za kujaribu kupatanisha familia. Na wewe ambao unayokosana na mwenzako, jaribu muelewe ni nini ambayo imekosi hiyo. Kama hamuoni, tafuta usaidizi wa washauri, tafuta usaidizi wa wachungaji.
Asante.
Kuna watu ambao wanaweza kusaidia hata kabla ya kwenda mbali.
Kukiwa na tatizo nyumbani kati ya mume na mke, jaribu ninyi wawili mtafute mahali pazuri, mkubali kukubaliana ya kwamba huyu anapoongea mwingine asimkate. Ujaribu kuelewa huyu anatoka wapi, anaelekea wapi, anahisi namna gani. Unajua usipopata hisia za mtu vile anavyo feel, hauwezi kumuelewa.
Ndio.
Na kwa sababu hatuelewani, mume na mke hatuelewani, tunasosana na hatuelewani, hii inaelekea ya kwamba mizozo hiyo ndio inafanya watu waende kuanza kufikiria mambo ya kuseparate ama kudivorce.
Itakuwa ngumu.
Sasa tukirudi kwa Biblia, Biblia nayo imefundisha mambo mengi sana. Miaka ya Old Testament ukiangalia
Ndio. Haya, shikilia. Shikilia pale Mwalimu Omandi. Mtazamaji, tunaenda mapumziko mafupi tu, kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki, mahali ambapo tungependa kujua zaidi kwamba katika Agano la Kale walikuwa wanakumbana vipi na swala zima la talaka. Na iwapo ungependa kujua hiyo, usiende mbali, tunarudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki ambacho mwalimu wetu atatupa fafanuzi zaidi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Natumai wakubwa mnaendelea vyema, wadogo nyie pia mnashinda vizuri mpaka wakati huu. Kipindi hewani ni H Express ama Matumaini Express. Tuko pamoja na mwalimu wetu mshauri David Omandi. Mwalimu Omandi, tunaongelea swala zima la talaka. Na tulipokuwa tunaenda mapumziko mafupi, ulikuwa umeanza kutueleza kuhusiana na Agano la Kale na jinsi walikuwa wanaangalia swala zima la talaka.
Agano la Kale, yeah.
Tupe ufafanuzi.
Vile tulivyoongea katika kitabu cha Malaki ya kwamba Mungu anachukia talaka, lakini kuna mahali ambao Biblia inatuonyesha ya kwamba Musa akiwa anaongoza wana wa Israeli alianza kupeana talaka, barua alianza kupeana, aliwaruhusu waanze kupeana, mkikosana kabisa na mke mpatie barua.
Ndio. Talaka. Aliwaruhusu.
Na barua zikaanza kuandikwa, hiyo ndio talaka.
Aha.
Tukisoma katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 24 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 4.
Kumbukumbu la Torati 24
Kuanzia fungu la kwanza mpaka la 4.
inasema, if a man marries a woman who becomes displeasing to him because he finds something indecent about her, and he writes her a certificate of divorce, and he writes her a certificate of divorce, gives it to her and send her from his house. 2. And if after she leaves his house, she becomes the wife of another man. 3. And a second husband dislikes her and writes her a certificate of divorce, gives it to her and sends her from his house. Or if he dies. 4. Then the first husband who divorced her is not allowed to marry her again after she has been defiled. That will be detestable in the eyes of the Lord. Do not bring sin upon the land the Lord your God is giving you as an inheritance.
Wow. Kumbe Mungu kupitia kwa Musa alionyesha ya kwamba ikiwa kuna imefika mahali ambao mume na mke watawachana.
Ndio.
Unajua Biblia hapa imeandika kutoka upande mmoja ya kwamba yule anaye divorce yule ambaye anayeoa, sio yule anayeolewa.
Ndio.
Unaona vile inawekwa.
Kuna tofauti.
Sasa ni mume ako na authority, akiona ya kwamba hawezi kukaa na mke anamwandikia barua amwache.
Kwa hivyo mwandishi hapa ni mwanaume.
Mwanaume anapoandika hiyo barua apatie yule mwanamke, ni kusema amempatia kijiti ambao kimefanya nini?
Kimekauka.
Kimekauka.
Ama amevunja nyungu.
Sasa kuna mahali ambayo ilielezea ya kwamba huyu mama ambaye amepewa kijiti ambao kimekauka anaweza kuolewa tena.
Sasa aende. Ndio. Tena.
Na tena huyu naye akiona huyu mama anafanya mambo ambayo hayako sawa, tena naye ampatie nini?
Hamfai.
Barua hiyo ya divorce.
Ndio.
Sasa hili linachangia ya kwamba Musa alipoanza kupeana talaka, inaonekana ya kwamba talaka inakubaliwa.
Inaruhusiwa. Alafu najua umeisoma katika mazingira ya maandiko. Tumenukuu Kumbukumbu la Torati 5.
Hivyo mtu atakuja aseme, sasa iko katika maandiko, kwa hivyo Musa aliruhusu, kwa hivyo inakuwaje sasa leo mnanionyesha tu makali ya talaka?
Hata iko kwa maandiko, Musa alikuwa amepeana. Asante. Jambo hili lilileta shida mpaka wakati wa New Testament. Wakati Yesu alikuwa anafundisha sasa mambo mapya duniani.
Ndio.
Ilileta shida. Tutakuja kusoma hili fungu hivi karibuni. Nataka kusema hivi. Tangu mwanzo Mungu hakuumba mume na mke waishi pamoja tena wawachane. Mapenzi ya Mungu ni kwamba mume atawacha wazazi wake aje ashikane na mke wake wawe mwili mmoja.
Mmoja.
Sasa mwili mmoja tena unawachanaje? Hii haikuwa mapenzi ya Mungu. Genesis chapter 1 na Genesis chapter 2, yale ambayo Mungu anazungumzia pale, watu wakumbuke ya kwamba ni kabla ya dhambi kuingia. Sasa kuanzia Genesis chapter 3, Adam na Hawa walipoingia dhambini, tukawa na miili ambayo ni ya dhambi. Matatizo yakaanza kuingia katika ndoa. Ndio sababu mmeanza kuona Moses anaamuru ya kwamba watu wapewe talaka. Yesu anazungumziaje kuhusu jambo hili? Unajua tunataka kuunganisha ndio tuanze kuona talaka inakujaje.
Upate nini? Ndio.
Hebu nitaka unisomee ndugu yangu Tabunacha kitabu cha Mathayo
Mathayo.
19.
Mathayo 19. Mtazamaji, kama wewe pia una Biblia yako unaweza fungua usome ili tusome pamoja. Najua isiwe kwamba tunasoma vitu vyetu. Wewe pia unasoma na sisi pia tunasoma pamoja na tunapata uelewa mzuri. 19
Anzia fungu la kwanza utasoma mpaka 12 mfululizo.
fungu la kwanza.
Wale ambao wako na Biblia watafungua wasome nasi, na wengine hawana wasikize tunasema nini.
19 kuanzia fungu la kwanza. Inasema, when Jesus had finished saying these things, he left Galilee and went into the region of Judea, to the other side of the Jordan. Large crowds followed him, and he healed them there. Some Pharisees came to him to test him. They asked, "Is it lawful for a man to divorce his wife for any and every reason?" "Have you read," he replied, "that in the beginning the Creator made them male and female? And he said, 'For this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. So they are no longer two, but one. Therefore, what God has joined together, let man not separate.' Why then, they asked, did Moses command that a man gives his wife a certificate of divorce and sends her away? Jesus replied, Moses permitted you to divorce your wives because your hearts were hard, but it was not this way from the beginning. I tell you that anyone who divorces his wife, except from marital unfaithfulness, and marries another woman, commits adultery. The disciples said to him, "If this is the situation between a husband and a wife, is it better not to marry?"
Thank you.
Jesus replied, "Not everyone can accept this word, but only those whom it has been given.
Yes.
For some are eunuchs because they were born that way. Others are made that way by men, and others have renounced marriage because of the kingdom of heaven. The one who can accept this should accept it."
Wow. Unaona swala zima ambao tunalozungumzia hapa limeanza kuonekana wakati wa nao.
Limeanza kuonekana.
Yesu alipokuwa akifundisha duniani, Mafarisayo walimkujia na swala hili hili ambao tuko nalo.
Ndio.
Je, ni vizuri mtu amfukuze mke wake kupitia kwa njia ya talaka? Swali hilo ndilo tunazungumzia.
Ndio.
Na Yesu akawaambia tangu mwanzo, hata mpango wa Mungu, mume atatoka awache wazazi wake, akutane na mke wake, wawe kitu kimoja, si wawili tena, bali ni mmoja.
Mpango wa Mungu. Kimoja. Mwili mmoja.
Hiyo ndio ilikuwa makusudi. Alafu sasa hao walipofundishwa hivyo, unajua nataka kuleta swala hili ili lionekane ya kwamba kuna upinganishi ambao iko hapa katikati. Je, kuna divorce? Na mwingine tunasema inakubalika, na wengine wanasema haikubaliki.
Ndio.
Sasa wakaanza kuuliza Yesu swali, ikiwa wewe unasema tangu mwanzo ilikuwa mume na mke waishi milele wakiwa katika maisha ya ndoa, inakuaje Musa alianza kupeana talaka.
Ndio.
Hapa Yesu anaelezea kwamba Musa alikubali kuwapa talaka kwa sababu ya ugumu ya mioyo yao.
Kwa sababu ya ugumu ya mioyo yenu.
Nao ugumu umetokana na nini? Ndio nilielezea Genesis chapter 1, Genesis chapter 2 zinazungumzia hali ya ndoa, mpango wa Mungu.
Ndio.
Kuanzia Genesis chapter 3 dhambi imefanya nini? Imeingia. Kumbe dhambi ndio imefanya mioyo yetu iwe migumu.
Hiyo migumu.
Ndio sababu wanaume wanatuanga wake zao. Ndio sababu watu wanakuwa unfaithful katika ndoa.
Aha.
Ndio sababu matatizo yameingia. Sasa kwa sababu ya matatizo haya, sasa ndio Yesu akasema si vyema kupatia mke talaka isipokuwa apatikane na kosa la uzinifu. So hata kotini nilikwambia kwamba huwezi kwenda kufile, uende kufile kesi hata ni nini ambayo imekuleta hapa?
Huwezi enda tu upeane waseme haya sasa tuna dissolve.
Ni huyu mwanamke simutaki, simutaki. Ni nini ambayo no, roho yangu haimutaki, I don't feel anything. In fact hautapata.
Kwa hivyo unamaanisha siwezi kwenda kotini niseme huyu mwanamke sipendi vile anatafuna mimi chakula, nataka tuachane.
Ama anakoroma usiku. Unajua kuna
Hiyo haitoshi.
mpaka useme huyu tangu ni muoe. Unajua uliuliza swali ya kwamba kuna uwezekano divorce ifanywe in marriage few days baada ya wiki ikiwa hamuja consume marriage, hiyo inaweza kuleta talaka.
Baada ya wiki. Aha.
Consummation marriage ni ile hali ya kuunganika ndio muwe kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Tangu muoe hamuja kuwa naye, uende kotini useme huyu nilimuoa, nimemaliza wiki ama sijamjua bado.
Sijamjua bado.
Sasa inaonekana hapa hakuna kitu. Actually koti inaweza kupeana.
Aha.
Ni muda gani ambao mmekaa pasipokuwa pamoja? Wanaangalia. Ama mtu amekuwa unfaithful to the marriage. Unfaithfulness is if you can prove kotini ya kwamba huyu mtu mwenzangu ni unfaithful. Hizi ni zile kati ya mambo ambayo yanachangia divorce kuingia. Kwa hivyo upande wa Yesu alifundisha vizuri ya kwamba vile ilivyokuwa tangu mwanzo, Mungu alitaka mume na mke waishi katika maisha ya ndoa wakiwa wamefurahiana.
Na unajua kuna jambo hapa katika wanafunzi wa Yesu ambao nimeliona wakiuliza katika fungu la 10, na ni jambo ambalo nadhani mpaka sasa kuna mtu huenda ikawa akili inapiga hivyo. Hivi ndio waliuliza the disciple, if this is the situation between a husband and a wife, is it better not to marry? Kwa sababu unaangalia sasa kama tutaoana alafu tukuje tuachane, afadhali unampa ushauri gani mtu ambaye anafikiria hivyo sahihi?
Alafu tuachane, si afadhali tukae hivyo?
Kwa sababu huenda kuna mtu pale nje anafikiria hivyo, anasema ai, sasa haya mambo Omandi anaongea pale ni mazito, mimi wacha nikae na 50 zangu nitulie kwangu peke yangu bila wasiwasi wa kwamba kesho nitatengana.
Asante. Asante. Unajua, asante. Unajua hapo chini mahali ambapo tumesoma inasema kuna watu ambao wanaitwa eunuchs.
Ndio
Eunuchs ni watu ambao walizaliwa pasipo na kuwa na uwezo wa kuzaa.
matoashi.
Yaani ni mume ambaye hawezi, ana tamaa ya kuoa, ana anything.
Ndio
Alizaliwa hivyo. Na kuna wengine ambao wamefanywa eunuchs na watu.
na watu
Nafikiri hiyo inaeleweka.
na wengine ni hali.
Alafu kuna wengine ambao wamekubali kukataa kuoa kwa ajili ya kufanya kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ndio sababu unaona Catholics, brothers and fathers wanasema sisi hatuoi kwa sababu ya kazi ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini ikiwa utaweza,
Ndio.
ikiwa utaweza ni sawa. Maana marriage si lazima. Kuna uhuru, si lazima. Kuna uhuru na kuelezea ukweli.
Ndio.
Kuna uhuru wa kuamua ukae bila kufanya nini? Kuoa.
Bila kuoa.
Hao wanafunzi wa Yesu waliogopa matatizo ya ndoa kwa sababu ya dhambi. Waliposikia vile marriage iko na vile watu watasumbuana na vile watu mtakaa pamoja mzae watoto, alafu ifike mahali ambapo mwanze kuachana, kuachana ni painful.
Alafu tena mwache.
Hawa waliona wakaanza kusema afadhali. Yesu akawaambia yule ambaye atakaelewa jambo hili ndiye akosefu. Nao nataka tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7.
Wakorintho wa kwanza 7.
Hapa pia kuna mambo.
Paulo naye anafundisha maneno hapa kuhusu ni vizuri mtu akae bila kuoa.
Hiyo ni saba ngapi?
Anzia fungu la kwanza.
Fungu la kwanza inasema, now for the matters you wrote about it, now for the matters you wrote about, it is good for a man not to marry. But since there is so much immorality, each man should have his own wife and each woman her own husband. The husband should fulfill the marital duty to his wife, and likewise the wife to her husband. The wife's body does not belong to her alone, but also to her husband. In the same way, the husband's body does not belong to him alone, but also to his wife.
Haya, simamia hapa. Hao Wakorintho walikuwa washaandikia Paulo tayari.
Nadhani walisoma hii Mathayo 19:10.
Walisoma hii maneno hata Deuteronomy, na wao wakaona hii mambo ni magumu. Wanamuuliza Paulo, ni vizuri mtu asioe?
Ndio.
Akasema sasa Paulo anajibu kulingana na yale mambo ambayo mliniandikia, ni vyema kama mtu anaweza kukaa bila kufanya nini?
Kuoa.
Kuoa. Lakini akaweka but, lakini kwa sababu ya immorality. Immorality iko.
Ipo.
Kuna mtu ambaye anaweza kukaa akiwa msafi bila kusumbuliwa na mwili. Kwa sababu ya mwili unasumbua, mpaka unaona mtu amewacha wanawake anaenda kwa ng'ombe. Mwingine anawacha watu akina mama wakubwa anaenda kwa mtoto. Immorality. Immorality. Now kwa sababu immorality iko, kwa sababu ya dhambi, watu hawatakuwa waaminifu na hawataweza kuishi bila Kama matoashi.
Kama matoashi.
Si rahisi. So ndio Paulo akasema ni vizuri mume awe na mke wake mwenyewe. Na ni vizuri mke awe na mume wake mwenyewe.
Mwenyewe.
Na wajue ya kwamba mwili wa mke si wake, ni wa mume wake. Na wa mke si wake, bali ni wa mke wake. Meaning, for us to live maisha ambayo ni matulivu, lazima kila mume awe na mke wake. Sasa divorce inaanza,
Na napenda unasema awe na mke si wake.
awe na mke wake.
Oh.
Yaani mume awe na mke wake mwenyewe. In actual sense, hata hii mambo ya magonjwa kama ukimwi yamekuja kwa sababu ya watu kutokuwa waaminifu kwa wake sawa.
Ndio. Aha.
Na ndio Paulo anasema ni vizuri mume awe na mke wake mwenyewe na mke awe na mume wake mwenyewe, alafu uanze kuzungumzia mambo ambayo yanafuata. Hivi lile ambalo limetuongoza hapa ni kwamba mtu anaweza kuchagua asioe
Aha.
ikiwa utakuwa na uwezo wa kuwa towashi ili ufanye kazi ya Mungu ni sawa.
Kuwa towashi.
Unaona mali naipeleka. Kuna watu ambao hawajaoa ama wengine hawajaolewa. Single people ambao miaka imeenda na they are always single.
Aha. Huko kwetu tunawaita singuche.
Singuje.
Singuche.
Mlienda mkageuza Kiingereza
Unajua Kiingereza na Kijaluo ni mabinamu.
na Kijaluo ni lugha moja.
Ni binamu.
Hata single.
Ni binamu tunaita singuche.
Okay, unajua hao watu ambao wako single wametarauliwa sana. Hawezi kusimama mbele ya watu aongee.
Aha.
Anaambiwa wewe ni mtoto. Hata kama awe na nywele nyeupe, hawezi kukaa kwa kikao kwa sababu culture haikubali mtu akae single. Lakini in actual sense Biblia inasema kama utaweza, na sababu ya kutooa iwepo ya kama ni kazi ya Mungu unafanya nini?
Kama
Unafanya, unajitolea.
kwa hivyo kama nakupata vizuri. Talaka ama uwezekano kwamba huenda talaka ikatokea katika ndoa haifai kuwa kizuizi cha kijana kuingia katika ndoa ama kuoa. Haifai.
Yule mtu ambaye amemtariki mke wake, najua talaka hii ni kama ilikuwa inaruhusiwa kama ukishafukuza huyu uoe huyu, lakini ukisoma Biblia sehemu zingine zinasema ukipatia mke talaka na uende uoe mwingine ama yeye aende aolewe na mwingine ni hatia.
Unaweza leta mwingine. Ndio.
Sasa hivi ni kusema unapomtariki basi uishi maisha ya utowashi au utakiwe kuoa tena.
Kuna mafungu ya Biblia tukisoma utashangaa sana. Ni kusema kama ni separation. Najua separation sio talaka. Ni ile kuachana kidogo ili hasira zenu zipoe na pengine mtafute mashauri zaidi. Mnaweza kurudiana. Lakini divorce ikianza kufanyika kama kibibilia, ukidivorce mume wako ama udivorce mke wako, inastahili ukae hivyo bila kuoa. Ijapokuwa wakati wa Musa walikuwa wanasema ukishapatia mke talaka unaweza uko uhuru kuolewa. Nafikiri Biblia inakubali mtu aoe kama mke ama mume amekufa. Ndio unaweza kuolewa tena kwa sababu mliunganishwa mkawa mwili Mmoja.
mmoja.
Mwili mmoja sasa.
Huyu ametenganishwa na mauti.
Ndio Yesu akasema hapo katika lile fungu ambalo tulisoma la Mathayo ya kwamba kile alichokiunganisha Mungu Mwanadamu asitenganishe.
mwanadamu asitenganishe.
Sasa courts si ni wanadamu?
Lakini sasa hapa
Unaona mambo haya yameanza kuwa mazito.
Yanaanza kuwa mazito kwa sababu umeingilia koti. Kuna mwingine anaweza kuwa anaangalia anasema mimi pale nahisi ni kana kwamba nimefinywa sana katika huu uhusiano. Nahisi kwamba huyu mwanaume ananikandamiza. Ama nahisi huyu mwanamke ananikandamiza. Kuna fungu nimelisahau katika kitabu cha Methali, anasema kwamba mama amekuwa wa maneno mengi mpaka mwanaume anarudi anaenda kuishi juu ya paa.
Afadhali kuishi kwa dari
Afadhali kuishi kwa dari kuliko kukaa na mwanamke mwenye Mgomvi.
mgomvi.
Sasa mtu amefika hapo. Huyu mtu unamshauri vipi?
Asante. Unajua hapo ndio mahali nilikuwa naelekea. Ni nini ambayo imeleta tatizo la ugomvi? Kwa nini msishughulikie hilo?
Aha.
Mbona kufikiria talaka kuliko kusolve shida?
Kwa hivyo talaka ni shortcut.
Hiyo ni shortcut ya kujaribu kutupa moto nje. Ili ukae bila moto nyumbani. Lakini haujui ya kwamba umeleta moto mwingine. Maana kusuluhisha maisha ya ndoa kupitia kwa talaka is not a solution. You are creating a new problem. Unafukuza ile problem ambayo ilikuwa kwa nyumba, ulete problem nyingine. Si amani, utasumbuka. Mtu ambao mumeunganishwa emotionally for a long time anakuwa part of you. Iwe ni mama, iwe ni mwanaume ambaye amekaa na mwanamke ama mwanaume for a long time, mnakuwa kitu kimoja kindani. Hiyo ndio nasema kihisia, kimawazo, kila mahali mnashikana, hata kama ifikane mtawachana. Wacha nikwambie, huko mahali ambao unaenda utakuwa unakumbuka huyo mtu. Wengine ambao walitalakiana zamani wamekaa katika maisha ya kujuta, wanasema "I wish I knew." Hivi nataka kusema hivi, ndugu Tabunaja.
Ndio.
Hili neno talaka limekuja kwa sababu ya dhambi, si mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kunalo mafungu mengine nataka utusomee kidogo yaongezee. Hebu angalia kitabu cha Marko, ama hiyo itafanana na ile Matthew chapter 5.
Mathayo 5.
Tulisoma hiyo?
Bado.
Mathayo 5 31 32.
Mathayo 5 31 32. Biblia ya Pumzi ya Mungu inasema hivi. It has been said, anyone who divorces his wife must give her a certificate of divorce. But I tell you that anyone who divorces his wife, except for marital unfaithfulness, causes her to become an adulteress, and anyone who marries the divorced woman commits adultery.
Unaona mahali ambao Yesu amefundisha mambo makubwa.
Sasa anafungua huku alafu anafunga huku.
Anafunga huku. Yaani unapofukuza mke kupitia kwa talaka unamfanya awe Mzinifu.
Awe mzinzi.
Kwa sababu kule mahali ataenda, ndio sababu tuko na watu hapa nje ambao walifukuzwa ama waliwachana na waume zao, ni kazi gani wanafanya? Wanasurura wakifanya uzinifu. Ni Biblia inasema. Na yule ambaye atakayeoa yule ambaye ametalakiwa naye amefanya nini?
Amezini.
Amezini. Now, is it good to marry after divorce? Ni kama hii inakataa tena. Now, chanzo ya talaka ni kutotafuta suluhisho la shida ambayo iko kwa nyumba. Pengine mume ako na shida na hataki kukubali.
Hataki kukubali.
Mke ako na shida na hataki kukubali. Wengi huwa wanaficha shida zao. Kwa mfano, ndugu Tabanacha, mtu ambaye ameanza kuvunja ndoa yake kwa kuanza kusurura ama kuwa unfaithful, huficha sana mwenzake asijue.
Ndio.
Kama kuna jambo ambalo linaingia katika mizizi ama katika roho ya wanandoa na linawaharibu kabisa, ni kosa la kutokuwa mwaminifu kwa maisha ya ndoa. Mama akigundua ya kwamba uko na affairs nje, roho yake inafunjika.
Shida.
Sasa kuirepair tena ni kazi ngumu.
Kazi.
Wanajuaje? Mama walipewa uwezo na Mungu, wako na sixth sense ambayo kuna wakati nilikuwa intuition.
Inaitwa intuition.
Intuition, yani mama akianza kuanza kukumulika mahali upo, roho inamwambia kuna kitu ambacho kinafanyika. Utaona anapiga simu immediately akikuuliza uko wapi, mpaka unashindwa ni kama akona kamera mahali anakuona, inaitwa intuition.
Ni kama yuko na kamera mahali anakuangalia.
Simu hizi ambayo tumeleta katika maisha yetu sasa,
Haya ma smartphone.
ma smartphone na whatever, zinafichua mambo mengi. Unajua kuna watu ambao wako na wapenzi alafu wana communicate nao, wanazungumza lugha ya kimapenzi, na mama wa boma amefichwa.
Ndio.
Mama hawa wakati mwingine tunawa underrate, tunawa underestimate ya kwamba hawana akili.
Ama pengine hayuko vizuri kiteknolojia.
Zile instincts ambayo tulikuwa tunasema huyu mume kuna kitu anafanya ambayo kiko sawa, inamlazimu ya kwamba ukienda kwa bafu kuoga, anakimbia within a very short time, ashachukua simu yako, anaanza kuangalia ndani haraka sana, anapata mambo, na akiyapata wale werevu wana transfer kwa simu zao ili iwe evidence.
Anadurusu.
Ukija kuanza kuerase, akianza kukuuliza unasema nini? Ah, hiyo ni mtu ambaye alifanya makosa, akaniwekea hiyo vitu, sio mimi niliweka, ama mimi sijafanya hiyo vitu, saa ile ambayo ameerase. Mama anasema unaniambia nini? Hata wanaume wengine wamekuwa hawatumii akili, anafanya mambo na mpenzi mwingine kule nje, alafu anajipiga selfie, inaitwa selfie.
Uko sawa?
No, natafuta lugha ya Kiswahili.
Iko sawa kabisa, ndio maana inaitwa selfie.
Wanajipiga na mpenzi wake huyo mpya, alafu anaisahau kwa simu, na mama anakuja anaiona.
Aha.
Shida inaanza katika boma, mzozano inaanza. Unajua mama atakapoanza kukufahamia ni nini hiyo unafanya, mtarushiana mikono, mtagomeana, mtafanya mambo mengi kuliko familia ingekuwa pamoja, inaanza kuachana.
Kutengana.
Na watu wengi ambao wako katika hiyo hali na hawatafuti msaada wasaidiwe, watawachana.
Itafika talaka.
Kwa sababu hii gap ya makosa imefanyika, mume hatakubali, mume hatakubali.
Inazidi kupanuka.
Hata wale wengine ambao openly unaweza kuona ya kwamba in actual sense yako na nyumba ingine msituni, anakataa, anasema nani? Mimi hakuna kitu kama hiyo unaniwekelea.
Asante. Asante mwalimu.
Yeah.
Asante. Naona ndio makaa yameanza kupata moto.
Asante.
Lakini muda pia unatupa kisogo. Mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu cha leo, na si kwamba tumemaliza. Ni muda tu, lakini juma lijalo bado tutaendelea kufafanua swala hili la talaka. Tumegundua leo kwamba Mungu hapendezwi, hapendi talaka. Mwenyezi Mungu haipendi, na tunashauriwa kwamba kama kuna changamoto ambazo zinatukumba, kama kuna kutokuwa na uaminifu kati ya wanandoa, hapo ndipo chimbuko la kuanza kwa talaka. Na mshauri wetu Mwalimu Omandi ametushauri leo kwamba kama tunaweza kufunguka pamoja na tuweze kuwa wa kweli katika ndoa zetu, na hata jambo hili likija la utengano, tuhusishe washauri ambao watatupa ushauri. Huenda ikawa ni mambo madogo tu ambayo yanaweza tatuliwa pasi kwenda katika mahakama za nchi, pasi kuachana na kutengana kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo linaweza suluhishwa na nyumba zetu zinaweza regesha matumaini. Ndio jambo ambalo tumejifunza leo. Natumai kwamba katika msingi huu ambao tumeweka leo, ungana nasi juma lijalo tuweze kupambanua zaidi na tujue jinsi ambavyo tutapambana na jambo hili la divorce, kwa sababu vile mshauri amesema, utengano Si jambo zuri. Talaka si kitu cha kufurahisha katika familia. Mpaka hapo tumefika tamati. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.